E Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, umeweka watawala wa mataifa yote ulimwenguni ili watuongoze na sisi watu wako na kuwa msaada wako waweza kutufikisha kwenye maisha yenye furaha na amani. Neno la Zaburi ya 33 mstari wa 12 linasema, heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowachagua kuwa warithi wake. Tunakushukuru kwa ajili ya taifa letu la Tanzania na kwa ajili ya viongozi wote katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunakushukuru kwa kazi njema zilizofanywa na viongozi wetu chini ya uongozi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni Bwana uliyemuumba na kumweka duniani Mheshimiwa Rais wetu, ulikusudia kuwa kiongozi wa taifa hili ili kusudi awasaidie watu wote kuishi kwa umoja na amani, kuwapa matumaini mema siku zote. Hivyo siku hii ya leo tunasimama pamoja mahali hapa nyumbani mwako tukimuinua na kumleta mbele yako na madhabahu haya Mheshimiwa wetu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, sawa na Mfalme Sulemani alivyonena katika kitabu chake cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ile ya 7 aya ya 14 ikisema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni nami nitawasamehe dhambi zao.
Kwa uwezo wako mkubwa, ewe Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, kwa uwezo ulionao, kwa elimu kubwa ulionayo ambayo hakuna aliye na elimu juu yako, kwa ugawi ulionao ambao hakuna mgawi aliye juu yako, kwa huruma ulionayo, una uwezo wa kumiliki viumbe vyote ulivyoviumba katika ardhi yetu hii. Lakini kwa huruma yako, kwa utashi wako, kwa upendo wako, viumbe wote hawa, mabahari yote haya, milima yote hii, ukamkabidhi kiumbe yako ambao kiumbe huyo ana nguvu za kawaida, ana elimu ya kawaida, ana uwezo wa kawaida, kiumbe ambaye sisi leo hapa tumesimama kwa ajili ya kumwombea, tunayemfahamu kwa jina la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ukamkabidhi majukumu yote haya ambayo yalikuwa katika uwezo wako mkubwa ili aweze kuyasimamia. Katika hali ya uzito wa jambo haya, uzito wa mambo haya, uzito wa viumbe hawa, tunakuomba Mwenyezi Mungu, kwa mkusanyiko wetu huu umfanyie rais wetu huyu uwepesi wa kuyasimamia yote haya, kuwasimamia watu wenye elimu kubwa, wenye nguvu kubwa, viumbe ambao wana uwezo mkubwa, viumbe ambao wana akili nyingi.
Pekee tunamkumbuka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia ambaye analiongoza taifa hili ambalo ni kubwa. E Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, mjalie hekima ya pekee katika kuongoza taifa hili ambalo lina watu wengi, ambalo lina wasomi wengi, ambalo kwa kweli lina mambo mengi. E Mungu wetu, wewe uliyemjalia kuwepo katika kipindi hiki, mjalie hekima ya pekee kama ulivyomjalia Mfalme Suleimani katika kuongoza watu wako ambao walikuwa ni wengi, na yeye hivyo hivyo ukapate kumjalia hekima ya kipekee katika uongozi wake, hasa akiwa ni mwanamke wa kwanza kuliongoza taifa letu hili la Tanzania. Waongoze pia viongozi wengine ambao wanasaidiana nao, makamu wa rais, mawaziri, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wote wenye mamlaka na wajibu maalum katika kuliongoza taifa letu.
Na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristu. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Baba Askofu na viongozi wetu wa dini mlioko hapa, viongozi wa serikali, nitumie nafasi hii kwanza kuwaletea salamu za Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye Mlimwalika awe mgeni rasmi katika shughuli yetu ya leo ambayo ina mambo kadhaa. Jambo la kwanza, harambee ya kujenga kanisa letu, lakini vile vile kumpongeza na kufurahi naye mchungaji Katunzi ambaye anatimiza miaka 12 katika uchungaji, na katika ibada pia kukawa kuna matukio mengine ambayo namshukuru Mwenyezi Mungu, tukio la kumwombea mpendwa wetu, rais wetu, jemedali wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na uzinduzi wa kitabu cha mzee wangu Mzee Katunzi, diwani mstaafu, ambaye pamoja na kustaafu bado tunaona anamtumikia Mwenyezi Mungu. Kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anafahamu niko hapa na anafahamu kazi nzuri ya kanisa letu la Anglikana nchini mnayoifanya, kwanza kuendelea kuhakikisha Watanzania, na amesema hapa shehe wetu kwamba viongozi wa dini wanafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha jamii yetu inaendelea kuwa katika misingi ya maadili na kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kutokana na hilo, serikali ya awamu ya sita inaendelea kujenga mshikamano, umoja kwa kushirikiana na viongozi wa dini ili kuhakikisha jamii ya sisi wa Tanzania tunakuwa ni jamii ambayo tunamuogopa Mwenyezi Mungu na kumtii na kumtukuza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anatambua kazi nzuri ambayo inafanywa na kanisa letu la Anglikana. Anawashukuru kwa kuendelea kumwombea na kumuunga mkono, na kipekee anawashukuru sana kwa misa hii ambayo pamoja na malengo mengine ilikuwa ni ya kumwombea. Na katika ujenzi wa kanisa letu ameniagiza yeye analeta mchango wake wa milioni 10, na nitaileta mimi mwenyewe. Nitaenda kwa Mheshimiwa Rais, akifungua pochi yake milioni 10 ile nitaichukua niilete mimi mwenyewe kwa uaminifu. Lakini vile vile Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye amenituma, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, na yeye amenituma niahidi milioni 10 ili kuchangia ujenzi wa kanisa letu. Na mimi kijana wenu naomba nichangie milioni 5. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi naye ametuchangia milioni 5. Kwa hiyo hiyo inafanya jumla ya fedha ambayo nimeileta kuweka kwenye kapu la harambee iwe ni milioni 30. Hapo vipi?
Na ndugu waamini, niwaombe ili mchungaji Katunzi aendelee kulitumikia shamba la Bwana, anahitaji sana sala na maombezi yetu ili Mwenyezi Mungu aendelee kumuimarisha katika utume wake wa kichungaji. Lakini siku ya leo itakuwa kumbukizi muhimu kwake na kwetu sisi kwa kuadhimisha miaka 12 ya utume wake, huku kukiwa na tukio muhimu kubwa la maombezi ya taifa letu, lakini pia uchangiaji wa ukamilishaji wa kanisa letu. Viongozi wote wa dini mliopo, niwaombe sana sana sana, tunapofanya yote haya tusisahau kuwahimiza waamini wote kuendelea kuwa wacha Mungu, kuendelea kuishi wakiwa na hofu ya Bwana na kuepuka vitendo vyote vya ukatili na mauaji.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na digrii wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.